Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wachimbaji wadogo wa madini katika mkoa wa Tanga wamelalamikia kukosa fursa za mitaji zitakazowawezesha kukuza mitaji yao na kuzalisha kiwango kikubwa cha bidhaa kinachoweza kukidhi mahitaji ya soko. Wakizungumza kwenye mkutano wa klabu ya madini katika mkoa wa Tanga uliofanyika katika wilaya ya Korogwe, viongozi wa wachimbaji hao wameomba taasisi mbalimbali za kibenki kuwatembelea na kuwakopesha mitaji ya kuendeleza biashara hiyo.
Nataka nikupeni mfano tu ambao mnaweza mkauona ukubwa wake. Skaveta kwa siku moja, skaveta ile ya kuchimbia ni milioni 1. Hujaweka posho ya dereva, hujaweka mafuta. Kwa ujumla ukiweka mafuta pamoja na posho ya dereva, kwa siku skaveta ni milioni 1.5. Lakini ile dampa ile ya kukodi pale ni shilingi 500,000 kwa kukodi tu. Hujaweka mafuta, hujaweka posho ya dereva. Ukiweka posho ya dereva, ukiweka mafuta ni zaidi ya shilingi 700,000. Sasa hivyo vifaa viwili tu ukivimiliki kwa siku 10, skaveta na milioni 15 na dampa ina milioni 7.5.
Kuna graphite ambayo iko kwa Msisi pale. Wachimbaji bila kupata support yote ile ya fedha kutoka benki yote ile wameweza kufanya investment. Kuna investment zaidi ya dola milioni 25 iko pale. NMB tunawashauri kwa kupitia klabu hii watembelee pale ili waone kwa hatua hizo ambazo wachimbaji wa Tanzania na wachimbaji wa mkoa wa Tanga walipofikia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa hatua hii tunakwenda vizuri, lakini NMB ni lazima wajikite kwenye uwekezaji, kwenye research, kugundua kwamba wanakwenda kudili na wachimbaji na wachimbaji hao ambao wanadili nao wamepiga hatua gani.
Kufuatia uhitaji huo, Benki ya NMB imewakutanisha wachimbaji wa madini katika mkoa wa Tanga kuona namna wanavyoweza kukabiliana na changamoto ya mitaji inayotajwa kudumaza biashara zao.
Eneo ambalo tunaligusa zaidi kwa wachimbaji ni kuwasaidia kuwapatia vifaa kazi. Vifaa kazi kwa maana kwamba wachimbaji wengi wadogo wamekuwa wakitumia nyenzo ambazo ni teknolojia ya chini, na kwa kutokana na hilo wamekuwa wakihamahama kwa kutafuta resources ambazo ziko kwenye on ground. Kwa kuweza kuwapatia elimu na kuwapatia vifaa kazi itawasaidia wao kuweza kufanya vizuri zaidi katika eneo hilo. Lakini pia tunawapatia mitaji kwa wale tayari ambao wako kwenye teknolojia ambayo imeshaendelea. Tunawapatia mitaji kwa ajili ya kununua zile tailings kuweza kuziprocess kwenye mashine zile.
Benki ya NMB ni benki ambayo imekuwa ikitoa mfano wa jinsi gani ina capitalize kwenye dira na mwelekeo wa serikali. Wameona mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuboresha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini ambayo kwa kiasi kikubwa inagusa maisha ya watu wengi, na wao wameona hii ni fursa. Wameona ni fursa na wameamua kuanzisha sasa kuitumia hii fursa kwa kuanzisha kilabu hii ya madini ambayo inagusa sasa mnyororo mzima ule wa thamani kwenye sekta hii ya madini.
Tayari Benki ya NMB imeshatoa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 25 kwa wachimbaji wadogo na wakati, ikiwa ni mpango wa kuona hadi ifikapo mwaka 2025 sekta ya madini inachangia asilimia 10 kwenye pato la taifa. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.